Kwenye mahojiano ya kipekee kwenye makala ya Swala Nyeti katika redio ya West FM, kamanda wa polisi eneo la Magharibi Kiprono Langat ametaja kero la baadhi ya maafisa wa polisi kushirikiana na wahalifu kwa kati ya changamoto zinazoikumba sekta ya usalama. Huyu hapa Nick Nabangi na sehemu ya pili ya mahojiano hayo.
Yapo madai ya maafisa wa polisi wanaoshutumiwa kushirikiana na wahalifu. Bwana Kiprono Langat anasema upo utaratibu wa kuwahamisha maafisa wanaoshiriki vitendo vya aina hii.
Kweli ni kwamba maaskari wetu pia wakikisha kaa mahali moja kwa wakati mrefu sana, wanatangamana na wenyeji hapo, so wanakuwa part of hiyo jamii. So ndio maana unaona ya kwamba mara kwa mara tunahamisha askari, kwa wananchi wakiona askari ile wanahamishwa wakati huu si kama wakati ambayo ilikuwa imepita. So tunafuatilia, tukipata kwamba kuna askari pia ambaye amehusika kwa mambo kama hayo, tunahamisha.
Suala la pombe haramu pia ni kati ya changamoto kubwa eneo hili la Magharibi, na kamanda huyu wa polisi eneo la Magharibi anasema zaidi ya watu 700 wameshikwa na kufikishwa mahakamani juma lililopita kutokana na operesheni dhidi ya pombe haramu.
Wiki iliyopita katika eneo lote la Magharibi tulipeleka watu 720 kotini ambao walipatikana na vileo hivyo, ama pia walikuwa wamepatikana wakibugia, wakikunywa hiyo katika mahali pa kuuzia. So hiyo ni inaonyesha kwamba hiyo operesheni iko juu. Mbeleni tulikuwa nakamata watu 2000, 3000. So ni kama sasa uuzaji umepungua kidogo, utengenezaji umepungua kidogo, lakini bado hatujamaliza.
Kuhusu mihadarati, afisa huyu anaeleza kwamba maeneo tofauti yanashuhudia biashara ya bangi wakiendelea kukabili biashara hii.
Bangi katika eneo hili ni Donda Suku, Western Rwanda inaongoza. Rwanda wanauza bangi, pia wanaguza. So hiyo inaonyesha kwamba matumizi ya bangi iko juu sana. Wiki iliyopita tulipata katika eneo la Kakamega robo eka ya bangi kando kando ya mto, na tukashika hawa na tukawashtaki. So tunaweka mikakati. Ya kwanza ambayo tumeanzia ni kuleta umbo ambayo inanusa. So tumepeleka Malaba, Bungoma, na tunatarajia kwamba ikifika Disemba tutakuwa tumepata wengine ili tuanze kuweka katika miji yetu katika kila kaunti.
Amewataka wananchi kuendesha biashara halali kwa kuwa na stakabadhi muhimu ili kuepuka kushikwa.
Bidhaa zote ni haramu kama hauna kibali. So hata kama ni maziwa, mahindi, mayai, kama huna kibali then hiyo ni haramu. Ya pili, kama hujapitia njia ambayo imetengwa na serikali ndio mahali uende ulipo ushuru, pia hiyo ni haramu. So utakuwa na kitu ambacho si haramu, lakini jinsi ambayo umeileta inaharamisha hiyo hicho kitu. Tuko na bidhaa ambayo serikali imesema haitatoka nchi zingine. Kama sasa wakati hakuna sukari inatoka nchi nyingine, kwa sababu serikali inataka kuguza biashara ya miwa nchini. So hakuna sukari ambayo inatoka nchi nyingine. So pia hiyo ni imeharamishwa. Kwamba kama kuna bidhaa ambazo haziwezi kufikia viwango ambavyo vimewekwa na KEBS ama serikali ya Kenya kwa jumla, hiyo pia ni haramu.
Nick Nabangi, West TV.